Sasa
Umesema jamani, kwa barua yako ile,
kwa hilo, kwa kusema sikushirikiana
Maana ulikuwa umeandika ile barua na sisi wale, kwa sababu sheria ipo nayo inawabana wale,
jamani, mmemkumbusha huyu, mkumbushe tena kwa barua, sio kwa simu.
kwa sababu hatukuwa na elimu hiyo, tutaongea nao.
ili sisi tuwabane pia wale wa supplier.
Mimi naomba sasa, kwa sababu unajua sio wafanyabiashara wengi hatuna elimu ya kodi, tunayo kidogo sana, kwa sababu ya ufinyo wa kutokuelewa.
Kugawana majukumu.
Tunaomba sasa, kwa sababu hii baa ni kubwa, msisitize hiyo mashine zikuje ili tuwe nazo kesho hata leo, kwa sababu nia yetu sisi ni kulipa kodi.
Hata vinginevyo mzee Ngoo, tarehe 25 hapa itakuwaje hapa?
Ndio baba, ni mbaya sana
Mashine ipo moja hapa tarehe 25, na sisi tuleta hapa watu wa kukaa hapo kuhakikisha mashine risiti imetoka. Hivi siku biashara itafanyika mwezi vipi?
mzee. Ni kwa ngoja niwaambie, mimi Moshi Pazuri hapa ni porini hapa. Sasa kungekuwa hakuna lami, hakuna barabara, watu wangefikaje hapa? Si ndio hiyo hiyo kodi inalipa?
Ndio maana
Sasa mimi napenda sana tulipe, na ndio maana tumelipa mashine ili tuweze kukusanya kodi. Hata ukiangalia kwenye mashine zetu toka asubuhi utaweza kujua kweli hawa watu wanatoa, hawa hawatoi, lakini tunatoa.
ya kama mnavyojua ni kwamba mkoa wa Kilimanjaro kwa kipindi hiki tuna baraka kubwa ya kupata wageni kutoka mikoa mbalimbali ambao wanakuja kusherehekea sikukuu pamoja na familia zao. Kutokana na baraka hizi za wageni, kunakuwa pia na changamoto nyingi zinazohusiana na swala zima la compliance ya kuzingatia sheria kwenye kufanya biashara. Kwa kutokana na mazingira hayo, ndio maana tumekuwa na mazoezi haya ambayo tunafanya usiku na kuhakikisha kwamba tunawatembelea wafanyabiashara, kuangalia wanapofanya biashara zao na pia kujiridhisha kama sheria na taratibu za kufanya biashara zinazingatia. Na kama ulivyoona siku ya leo tumekuwa na ziara ya kutembelea sehemu mbalimbali kuangalia hasa issue za matumizi ya mashine za kielektroniki pamoja na stamp za kielektroniki, na tumeona kuna changamoto nyingi. Tumeona kuna wengine ni swala la uelewa, lakini wengine pia ni swala la kutozingatia tu sheria. Na wengine tumechukua hatua kama tumewaachia hati za kosa, lakini wengine pia tumewapa elimu ili waweze kufanya biashara zao kwa kuzingatia sheria na taratibu. Kwa hiyo ndo madhumuni makubwa ya mazoezi haya, kwamba ni kuangalia kwamba watu kwenye biashara zao wanafanya kazi, wanafanya biashara zao kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi. Ile zoezi sio kama ni Christmas, ni zoezi ambalo tumelianza karibia mwezi wa 11 haya ya usiku, lakini tumekuwa tukiendelea nayo karibia mwaka mzima. Tuna timu ambazo zinatembea mchana na kuna timu ambazo zinatembea usiku. Kwa hiyo ni mazoezi ambayo ni endelevu. Ila kipindi hiki kwa sababu pia tuna ugeni mwingi wa watu wengi ambao ni wageni ambao wanakuja kusherehekea sikukuu kwenye mkoa huu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri angalau tuyaimarishe tu kwa ajili ya kuwakumbusha watu waweze kuzingatia sheria kwenye kufanya biashara zao. Kuna hata leo tulifanya zoezi la leo la usiku ambapo tulikuwa pamoja, tumeona kwamba bado watu wengi sana hawazingatii sheria kwenye kufanya biashara. Tumeona watu wengi bado hawatoi risiti za kielektroniki. Tumeona kwamba bado watu wengi wanaona kwamba swala la utoaji wa risiti ni swala ambalo ni la kujisikia. Kwa hiyo unaweza kuona hata kwa usiku huu wa leo tu kwamba bado kuna changamoto kubwa kwenye uelewa wa watu namna ya kufanya biashara kwa kuzingatia sheria. Na ndio maana sisi kama serikali tunafanya mazoezi ili kuendelea kwanza kuwakumbusha, lakini pia kupitia kuwapatia hizo adhabu ambazo tunawapatia kuweza kuwakumbusha kwamba wanapaswa kuzingatia sheria kwenye kufanya biashara zao. Wengi ukiongea nao wanasema tuna changamoto ya elimu. Lakini mtakumbuka kwamba tumekuwa na mikutano mingi sana na wafanyabiashara ndani ya mkoa wetu. Tumefanya mahojiano mengi kwenye vituo vya redio, lakini bado watu wanasema hawana elimu. Kwa hiyo tukaona kwamba wakati mwingine kigezo cha elimu pia ni kama watu kujificha tu. Watu wana elimu ila wanafanya makusudi. Lakini pia kuna ambao pia tumewaita sisi wenyewe ofisini, tukazungumza nao, tukawasainisha fomu kwamba wamehudhuria, lakini bado ukienda kwenye maeneo ya biashara unakuta bado hawazingatii sheria kwenye kufanya biashara zao. Mwarobaini mkubwa ambao tunao ni kwamba kwanza ni kuimarisha hizi timu za ukaguzi, kuhakikisha kwamba tutakuwa na mazoezi haya yataendelea usiku na mchana, ili wale wote ambao wanakutwa na makosa haya waweze kuchukuliwa hatua. Lakini pia tuna sheria inaturuhusu pia kwamba wakati mwingine unaweza kama wengine tukawapeleka mahakamani kama njia pia ya kuonyesha jamii kwamba kutozingatia sheria za kodi inaweza kapelekwa kafungwa hata mahakamani. Lakini pia wengine ambao tutakachofanya wengine pia ni kuwa sheria inaturuhusu pia wale ambao watakuwa wamerudia makosa mara kwa mara, sheria inaturuhusu pia kuwatangaza kwenye magazeti kwamba hawa wamekuwa ni wakaidi, na kwa namna hiyo ni kama namna pia ya kuaibisha. Sasa kwa sababu hatutaki tufike kote huko, ndio maana tunabidi tutembee, tuwape elimu, tuwakumbushe, ili mwisho wa siku watu wafanye biashara kwa kuzingatia sheria za nchi.